Shauri la kikatiba namba 21692 la mwaka 2025 lililofunguliwa na Luhaga Mpina na bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo kuhusu kupinga uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa kumzuia Mpina kurejesha fomu za uteuzi wa urais limeahirishwa rasmi hadi Septemba 3, 2025. Hii ni baada ya upande wa Jamhuri kupewa siku 5 kujibu hoja zilizowasilishwa na timu ya mawakili wa chama hicho. Shauri hilo lilifunguliwa kwa hati ya dharura na leo lilianza kusikilizwa rasmi kwa hoja za msingi mbele ya majaji watatu, huku upande wa Jamhuri ikieleza kuwa kesi hiyo imepitwa na matukio kutokana na uteuzi wa wagombea wa urais kuwa umeshafanyika. Mahakama ilikubaliana na hoja za upande wa Mpina na kueleza kuwa shauri hili ni la uchaguzi, hivyo linaweza kuendelea kusikilizwa katika kipindi hichi cha uchaguzi. Hata hivyo, mahakama imeeleza kuwa kutokana na kesi hiyo kuwa na maslahi kwa umma, wakati ujao wananchi wanaweza kuifuatilia kupitia mtandao ya kijamii, huku ACT Wazalendo ikitoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kufuatilia shauri hilo. Kwa sasa bado haijajulikana hatma ya shauri hili itakapoanza kusikilizwa tena mnamo Septemba 3. Je, mahakama itaweka misingi mipya ya utafiti za haki za wagombea katika uchaguzi au itaendelea na msimamo wa INEC? Matarajio ni makubwa, lakini majibu yako ni muhimu. Unaweza kucomment, kusubscribe pamoja na kushare. Hii ni VOT Media na jina langu ni Zax Bite.